Kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na ile sakata la Sativa mara baada ya kuonekana ametekwa, lakini pia baada ya kutekwa akawa ametelekezwa kule hifadhi ya Katavi ili aweze kuliwa na wanyama, huku ikionekana moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa ni changamoto sana ni pale ambapo ameonekana kuvunjwa taya yake, lakini pia na sehemu mbalimbali za viungo vyake kuweza kupata hitilafu, na maanisha kwamba kuvunjika, kuwa na ufa mdogo mdogo kwenye moja kati ya mifupa yake. Sasa basi, kuna walio wengi pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, huku walio wengi wakihitaji kuweza kuona jeshi la polisi linaweza kuingilia kati kwa ajili ya kuweza kujisafisha, kwa sababu Sativa baada ya kuweza kuzungumza alisema jeshi la polisi ndilo ambalo linafanya ama lilimkamata na kumteka. Mara ya mwisho alipelekwa katika kituo cha Oysterbay kule Dar es Salaam, ambapo hapo aliweza kukaa takribani ya siku kama tatu, na baada ya hapo akapigwa na watu ambao hawajui, na kiashiria anasema kwamba walikuwa ni jeshi la polisi. Siku ambayo walikuwa wanamkamata walijitambulisha kwamba ni jeshi la polisi ambao wao walifika pale sehemu ambako alikuwepo na kumchukua kisha kumwenda kumfanyia vitendo kama hivyo. Moja kati ya watu ambao walizungumzia kuhusiana na sakata hilo ni pamoja na wakili Boniface Mwabukusi ambaye yeye amesema kwamba jambo ambalo limefanyika na jeshi la polisi ama kweli wamejichafua ama wamelichafua jeshi la polisi. Kwa hiyo hata iundwe tume ya uchunguzi kiasi gani bado itakuwa ni mtiti, kwa sababu haiwezi ikajichunguza jeshi la polisi wao kama wao. Kwa hiyo anahitaji kuweza kuona serikali inaweza kuingilia kati na kuunda tume nje ya jeshi la polisi iweze kufanya uchunguzi. Lakini moja ya watu wengine ambao walipiga kelele zaidi ni wakili Peter Madeleka ambaye pia na yeye alisema kwamba endapo atakuwa amepona huyu Sativa basi atachukua jukumu la kuweza kufanya uchunguzi mkubwa na kuiomba serikali iweze kufanya uchunguzi mkubwa zaidi kuhusiana na hili tukio. Lakini pia alikadhalika Mdude naye aliweza kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo utekaji umekuwa ni mkubwa zaidi kwa sasa, namna ambavyo watu wamekuwa wakitekwa na watu wasiojulikana. Mtu mwingine ambaye alizungumzia ni mwenyekiti mstaafu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe ambaye yeye pia alizungumzia kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Sativa. Sasa Sativa aliweza kulazwa katika hospitali ya Katavi kule. Mara baada ya kuweza kulazwa akachukuliwa na baadhi tu ya watu ambao walikuwa wametoa michango yao kwa ajili ya kuweza kumpeleka katika hospitali ya pale Dar es Salaam kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Na ikumbuka kwamba siku ya Jumapili Juni 30, 2024 alipelekwa katika hospitali ya Aga Khan ambapo hapo anafanyiwa matibabu. Sasa siku ya jana kiongozi wa ACT Wazalendo pia aliweza kufika na kuweza kumjulia hali Sativa mara baada ya kuonekana kuna janga hili ambalo limekuwa likiendelea. Sasa basi, hizi taarifa ambazo zimetujia hii leo, wakati mkazi wa Mbezi Dar es Salaam Edgar Mwakabela almaarufu kama Sativa akiendelewa na matibabu aliyoyapata baada ya kutekwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa miongoni mwa waliojitokeza kumchangia shilingi milioni 35 za matibabu. Taarifa za mchango huo zimetolewa kupitia ujumbe aliochapishwa na mratibu wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesimo Ole Ngurumwa. Alimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchango huo, ikiwa saa chache baada ya Zitto Kabwe, kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo, kusema amezungumza na mkuu wa nchi na kumsihi aagize uchunguzi wa swala hilo, huku yeye akiahidi kubeba gharama za matibabu hayo. Hata hivyo, jitihada za kumpata kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Ikulu Sharifa Nyanga kujua undani wa mchango huo na mazungumzo ya rais na Zitto yalikuwa hazikukata wala kuzaa matunda yoyote yale. Sasa kuhusiana na hilo pia, Sativa aliyetoweka Juni 23, 2024 jijini Dar es Salaam na kupatikana Juni 27, 2024 katika hifadhi ya Katavi akiwa na majeraha maeneo mbalimbali ya mwili, anapatiwa matibabu katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam. Miongoni mwa majeraha alionayo ni mpasuko wa taya ambalo baadhi ya mifupa inaonekana na mipasuko midogo midogo. Kupotea kwake kuliibua mijadala katika mitandao ya kijamii na kampeni za kupaza sauti ili apatikane zilitanda mitandaoni. Alipopatikana, kampeni ya kuchangia fedha za matibabu ziliendeshwa na watu mbalimbali walijitokeza kumchangia, waratibu wa matibabu hayo wakiwa ni Martin Masese na meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob.
Jana kiongozi mstaafu wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe alikwenda kumtembelea Sativa hospitalini alipotoka akizungumza na waandishi wa habari na kusema baada ya kumwona mgonjwa alimtafuta Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jitihada za kumtafuta Rais Samia ni kuzungumza naye kumwelezea tukio la Sativa kutekwa, kupigwa risasi na kutupwa msituni huko Katavi, pamoja na matukio ya watu kupotea ambayo yamekithiri katika siku za hivi karibuni. Hayo alikuwa ameyazungumza Zitto Kabwe mara baada ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kuongea na waandishi wa habari. Amesema nimepata nafasi ya kuweza kumtafuta mmoja kati ya watu ambao wanapatikana pale Ikulu. Rais juu ya umuhimu yeye binafsi kuagiza ufanyike uchunguzi wa vyombo vya ulinzi na usalama juu ya tukio hili pamoja na mengine ya namna hii. Rais amenisikiliza na ameahidi kufanya kazi na kulifanyia kazi zaidi ushauri wangu ambao nimempatia. Baada ya mchana leo Julai 2, Ole Ngurumwa amechapisha, ameweka ujumbe wa shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mchango wake. Ujumbe huo umeuweka kwenye akaunti yake ya kijamii ya X, zamani ikifahamika kama Twitter, akisema tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutimiza ahadi na kulipia gharama za awali za upasuaji mkubwa wa nguvu wa ndugu Sativa. Tumepokea nakala ya malipo kiasi cha shilingi milioni 35 kwenda hospitali ya Aga Khan. Leo jioni Sativa atafanyiwa upasuaji. Hizi ni gharama za awali. Tuombe kila kitu kiende sawa na gharama zisiwe kubwa huko mbeleni. Kuna faida kubwa kwa Mheshimiwa Rais kuweka mkono wake katika hili. Hii ni salamu kwa walioko nyuma ya swala hili. Pia tunaamini pia ushauri wetu wa tume huru atafanyia kazi kama mzazi na mama. Swala hili pia limemgusa. Asante pia Mheshimiwa Zitto kwa jitihada zako. Tunashukuru sana Boni na Martin pamoja na wananchi wote wa online, maanisha mitandaoni, kwa kujitoa pia kwa hali na mali katika swala hili. Sote tuungane tukulinda uhai wa mmoja wetu tunapokuwa mashakani. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yalikuwa yametokea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto zaidi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuonekana watu wengi wakiendelea kulipigia mchapuo hili swala la Sativa baada ya kuweza kuona ameweza kutekwa na kisha kuweza kufanyiwa vitendo ambavyo havipaswi kwa mwananchi yoyote yule kufanyiwa. Na hivi karibuni pia mara baada ya kupatikana kwa Sativa kumeonekana kwamba kuna moja kati ya mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ameweza kutekwa, na baada ya kuzungumza Godbless Lema kulizungumzia zaidi na kufika kwenye moja kati ya viongozi wa serikali kupitia kule Handeni, walithibitisha kwamba hilo tukio limeweza kutokea, lakini jeshi la polisi linaendelea pia na uchunguzi ili kuweza kufahamu ni nani na yuko sehemu gani. Mimi ni Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.